Naam.
Hivi sasa naona pale kuna kiongozi amefika. Naam, huyu ni rais wa Msumbiji huyu. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi ndio anaingia katika uwanja huu
Nyusi
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili hivi sasa ni Rais Filipe Nyusi kutoka Msumbiji.
kuchukua nafasi yake. Na huyu anaongea Kiswahili vizuri sana.
amelelewa hapa na wakazi wa Mbeya watakumbuka wakati ule Samora Machel aliwahi kufika katika kijiji cha Isansa na kuzindua miradi ya maendeleo ya kijiji ikiwemo lori moja aina ya Scania. Kwa hiyo ni watu ni wenyeji wamelelewa Tanzania. Hawa ni vijana wote wamelelewa na baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Na kama ulivyosema Haonga, baraka bado zinaendelea kumiminika, mvua inaendelea kunyesha, lakini haizuii shughuli na wananchi wametulia.
Baraka zinaendelea kumiminika hapa, maana yake zinakwenda ni kurutubisha ardhi, mwanzo wa kazi. Huu ndio mwanzo wa kazi.
Hapa kazi, hapa kazi tu.
Naam, tutachomoza mazao mapya, tutachomoza utendaji mpya, tutachomoza mabadiliko ya kweli katika utendaji wa kazi wa taifa hili.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kitendo kinachofuata sasa, Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mrejeshi Mkuu na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wanaelekea kwenye jukwaa la kuapishiwa hivi sasa.
Mvua inanyesha, baraka zinaendelea kumiminika na shughuli inaendelea. Na kama ambavyo mmemsikia hapo mshereheshaji mkuu akiendelea akitoa matangazo, tukio linalofuata hivi sasa ni kwa wale wateule. Rais mteule Dr. John Pombe Magufuli pamoja na makamu wa rais mteule, huyu ni Mama Samia Suluhu Hassan, wanaelekea katika jukwaa ambalo litatumika kwa ajili ya kuapishwa.
Naam, analea. Unajua, ukiwa na mama anayeweza kusoma, unazungumzia kwa sisi vijijini, anaweza kutafsiri maelekezo ya daktari, maelekezo ya dawa inasemaje, tunaweza kuzuia kwa kiwango kikubwa vifo vya watoto chini ya miaka 5. Lakini ukiwa na mama hawezi kutafsiri zile dawa, anaweza kutoa dozi tofauti.
Na ndio maana tuna first lady wote ni walimu.
Naam, pale yupo ma first lady anayemaliza muda wake, na wote ni walimu tena wa shule moja. Nadhani kule walikuwa wanafundisha somo gani? Watu Mbuyuni wote walikuwa wanafundisha somo gani? Unaona kule nyuma ya mama pale.
Amekaa waziri mkuu.
Naam.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunapenda kuwatambulisha uwepo wa mwakilishi wa Mfalme Saudi Arabia, Sheikh Wajihi Al-Twaib.
Your Excellencies, the next event is that the President-elect is requested to head to the swearing in process place, whereby he will take his oath. He will be accompanied by Honorable Vice President-elect, Ms. Samia Suluhu Hassan.
Mtazamaji, kama unavyotazama, hiyo ni gadi wana anga. Hawa ni wana maji
Hao ni wanamaji, na kule unaona wako katika nguo za kijivu, wale ndio wanaanga.
Tunaomba tumshangilie Rais mteule.
anga, ndio hawa tutaona mambo.
Na tayari tunasikia hapo ile brass band inaanza kuimba, bila shaka shughuli zinaendelea kuwaka. Na pale namuona Rais mteule Dr.
Naam.
John Pombe Magufuli akielekea kwenye jukwaa la kula kiapo tayari kuweza kuchukua nafasi yake, na anasindikizwa pale na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadiki. Tayari amefika kwenye jukwaa lile la kuapishiwa, anasalimiana pale na jaji mkuu wa Tanzania Jaji Othmani Chande, na namuona pia Mama Samia Suluhu Hassan, huyu ni makamu wa rais mteule, naye anasalimiana na viongozi walio kwenye jukwaa lile tayari kuchukua nafasi zao.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunayemtarajia kuwasili uwanjani hapa muda wote kuanzia hivi sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Wakati anawasili, inaomba tumpokee kwa vigelegele, vifijo, hoihoi na nderemo.